E bwana, mjini kumechangamka kweli kweli. Hii ni video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanadada Rita ambaye alikuwa kwenye mahusiano before na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku wakaachana. Video hii imesambazwa na kaka yake, I mean kaka yake Diamond akiwa anamwombea msamaha ndugu yake ili waweze kurudiana na binti huyo Rita. Imagine familia wanamsaidia ndugu yao aweze kurudiana na mwanadada. Inawezekana kuna kitu bwana Diamond kakimisi kwa huyu bidada, ndio maana ameamua kwanza kumwomba msamaha. Lakini cha ajabu huyu bidada ameamua kuwarekodi na kuwaweka hadharani kile kitu ambacho kinaendelea. Twende tukaisikilize hii video ya hii ambayo Santos alikuwa anamwombea msamaha ndugu yake Diamond kwa mwanadada Rita. Hebu sikiliza kwanza.
Tunakumbuka mwingine.
Hapana, yeye ameshaoa bwana.
Kamuona nani, kamuona kidogo na
He, sikamuoa mke wake.
umemwona nani pale? Yule shughuli nao.
Wewe tena wewe ndio usiongee. Juzi si nimekuona huko kwenye birthday huko mnalishana keki, unacheka cheka, unamparapara shemeji yako.
Sasa mimi si birthday au kwani Diamond hajakwambia kama yeye ni wake mkucha wapi?
Si nimeona Nasibu Msafiri.
Mbona uje karudi hapa kaniambia nikucheki. Nikuja kwa zombi kule Bahari Beach.
Eh, siku hizi anakaa Bahari Beach.
Anaambia nikupeleke kule, hebu kule kwa zombi kule kwake. Nikupeleke kule salama.
Oa.
Hebu nifikie kwanza, hebu nifikie vizuri.
Ha.
Haya maneno yako sawa. Sababu wewe na mwanamume wako toka mmezunguana bila kukutana. Nitakutana siku moja unakuja cha mafunzo kibao umezungua. Kutana naye alafu kama mbili mpaka mtu kama kukumbuka alipotoka ujue anakutana na mtu anakupenda. Atakuwa kama mtu mdogo.
Basi hebu subiri.
Usiishi kwa sababu ya watu, uishi kwa sababu yako wewe. Kila siku nakwambia shauri zako wewe kama fatisha watu. Lakini kwa mtu akutake maana kafika kukumbuka. Jiulize ule mmoja akutana mademu wangapi wa kazi au wangapi wenye kumtaka Tanzania hii. Kwa nini wewe ndio mzuri sana?
Hii ndio video Santos akiwa anamwombea msamaha ndugu yake kwa huyu bidada mrembo kweli kweli. Bila shaka bwana Simba Hamisi huyu bidada before waliachana, zilisambaa story kwamba Diamond ni bairi, alikataa kumlipia kodi huyu dada, lakini mwisho wa siku yakaisha jukwaju na Diamond hakuzungumza chochote. Lakini baadaye tena yameibuka haya kwamba Diamond anamwomba msamaha kupitia ndugu zake, ambapo inazidi kuleta sintofahamu kwa bidada Zuchu ambaye ni mke wake wa ndoa. Alafu mwisho wa siku yanatokea kama haya, bila shaka inaumiza kama Zuchu. Ingekuwa wewe ndo Zuchu basi lazima ikutese. Sijajua je, hii ni content tu ameamua kutrendi au ni issue serious? Labda na jambo lao anataka kutrendi, lakini kama ni serious basi bila shaka Zuchu yupo kwenye matatizo kweli kweli, kwa sababu kwa hali kama hii inaumiza. Mume wako unamuona anatumia ndugu zake kwenda kuomba tena msamaha kwa mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye, na wakati huo pia alikuwa anakuchiti. Hakuwa kwenye mahusiano naye rasmi, alikuwa anakuchiti. I say inauma.